Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi. Keti na Debby.
Mtazamaji wa DSJ TV, karibu sana kwenye Keti na Debby. Jina langu ni Debby na leo niko kwenye mtaa wa Butiama. Mtaa wa Butiama kunani? Kabla sijakujulisha mtaa wa Butiama kuna nini leo, nikukumbushe vitu vitatu. Cha kwanza, subscribe YouTube channel ya DSJ TV ili uwe wa kwanza kupata notifications zote ambazo zitakuwa zinahusiana na habari mbalimbali na interviews nyingi za Keti na Debby. Lakini pia nikukumbushe pia follow Instagram account ya DSJ Media ili uone pia matukio mbalimbali ambayo utaipata moja kwa moja kupitia DSJ_media. Utakuwa wa kwanza pia kuona matukio. Lakini nikukumbushe pia follow account yangu @imdebi31 au imdebi31. Hii ni Keti na Debby.
You are watching DSJ TV, The Courage Television.
As I told you, leo niko mtaa wa Butiama Vingunguti. Niko kwa dada yetu mpendwa, anafanya vizuri sana huyu. Inaweza pia ukawa umemwona kupitia Instagram, unaweza ukamuona pia kupitia TikTok, au pia unaweza ukawa umemsikia kupitia redio fulani. Leo niko kwa Zai Kijiwe Nongwa Vingunguti. Zai, habari?
Safi, mambo.
Poa. Kwa kweli Zai, nimelisikia jina lako unaitwa Zai Kijiwe Nongwa. Mwingine anaweza akasema hii Zai Kijiwe Nongwa ndio jina lako kamili. Mwingine anaweza asijue. Tupe jina lako kamili.
Mimi naitwa Zainabu Ali. Kijiwe Nongwa ni jina la kazi tu.
Na Zai Kijiwe Nongwa mastori yake alianza mwaka gani rasmi?
Zamani sana.
Mwaka gani?
Ile ilikuwa ni 2014.
Hii idea ilitoka wapi?
Hai, kutokana na mambo ya mtaani na kipaji changu mwenyewe. Kutokana na changamoto tunazoishi nazo kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo nikaona vizuri watu wengine wajue, kwa sababu kuna watu wengine wako mbali, kwa mfano kama watu wengine wako Mwanza kwa wajui mama na Uswahili na tunavyoishi. Wengine wanaishi Upanga, hawajui Uswahilini mambo yanayotokea. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nao wajue kwamba sisi Uswahilini tunaishi vipi, kuna matukio haya na haya na haya na basi. Kwa hiyo ndivyo tulivyofanya kipindi, watu kweli wakapenda, ndio hivyo mpaka leo.
Mtangazaji kama Gea kutoka Two Clouds kuja mpaka huku kuhisi kwamba kuna Zainab Ali sio rahisi. Ilikuwaje hapo katikati?
Hapo yani yeye walikuwa na issue zao nyingine za Uswahilini. Kwa hiyo siku walipofikia wanasubiria issue zao, sisi tulikuwa na stori zetu. Kwa hiyo zile story wakavutiwa nazo, wakawa wanacheka, basi wakawa wakija kwenye issue zao za Uswahilini lazima apitie kijiweni kwetu. Basi mwisho wa siku na akapenda nirekodi, akanirekodi, basi kukisikiliza siku ya kwanza wakakipenda kazini kwao, wakasema tunaomba tu tunafanya kazi na wewe. Basi na mimi nikakubali, ndio hivyo. Mwenyezi Mungu akajalia heri kwa ninachokiongea watu wamekikubali, na watu ambao walikuwa waamini wengine wanakuja huku Uswahilini, wanakaa, wanaona matatizo, wanaona matukio, mtu anaona kwamba kweli Kijiwe Nongwa hana mbambamba. Nachofanyika ndio hicho kinachoonekana. Ndio hivyo, kwa ndo tukajuana na Gea.
Uswahilini kumekuwa kuna matukio mbalimbali. Walevi wa huku Uswahilini kwenu wana tabia gani kwa ujumla?
Tabia zao ndio hivyo, kero, akilewa, hawana muda maalum, kwa sababu kuna sehemu nyingine kuna mida maalum. Lakini huko hawana asubuhi wala mchana wala jioni, wao mtu muda wote wanalewa. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kwa huku kwetu Waswahilini walevi wetu wanatushangaza sana. Kwa wana mida maalum, yani utajua mtu kafanya kazi saa ngapi, kwa sababu kazi ni nyingi, kuna wanaoingia usiku machinjioni, kuna wanaoenda asubuhi wanarudi usiku. Kwa hiyo ni mchanganyiko. Kwa hiyo kukuta mlevi asubuhi lakini kaingia kazi usiku. Akamkuta jioni ndo katoka zake ofisini. Lakini hizo ndo kero zao, kulewa bila sababu, ovyo kama mbwa.
Na Uswahilini imani za kishirikina ziko vipi? Kwa sababu kuna wengine Uswahilini kwetu huko hawapendi mafanikio ya wenzao, huku Uswahilini kwenu kukoje?
Sisi huku kwetu ushirikina tunauendekeza kwa sababu tuna imani nayo. Na hata mfano kama kwetu unapokuta vitu vielewelewi ndani, mtoto kuweseka usiku, migonjwa kudondoka bila sababu, mtoto mzima ghafla katoka povu la mdomo, hapo sisi tunajua hapa kuna neno. Kwa sababu si kwetu Kiswahilini tunaishi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na vile vile kuna watu wanaishi kwa nguvu za giza.
Uwezi leo umekaa vizuri ndani kwako na familia yako, ghafla binifu mtoto homa hata ilikotokea, unampeleka hospitali, daktari akamwambia ana homa, hana UTI. Hapo mara nyingi sana watu tunakimbilia kwa waganga. Kwa Kiswahili kwetu waganga wengi tunawaamini sana.
Kwa hiyo sasa ukishaenda kwa mganga ukamgundua bwana Bi Zai au Bibi Aisha ndo anamroga mwanao, baada hapo unachukua hatua gani?
Huyo yani tunamwekea vikao, minyimbo, na hapo mtaani akipita maneno akikukua lazima mpigane mpaka umfikishe ujumbe kama wewe mbaya. Kwa sababu huku wanga sisi tunaishi nao na tuna majina yao. Mtu kabisa unajua yule asidi, yule mpaa usiku, huyu sio mpaa usiku. Tunaishi nao hivyo hivyo, tutafanya ndio binadamu na ndio kazi zao, kila mtu na kazi yake mjini hapa. Wengine kazi zao za usiku hawalali. Kwa hiyo sasa ndo kazi yake mwenyewe ndio aloipenda na aloichagua. Lakini kazi yako afanyie mbali, sio ndio kuangia watoto huku au kuangia maendeleo. Mtu ufanye kazi yako ya maana ukafanikiwa, kila unapokuwa na jirani yako au ndugu yako au su fulani gani, maana mganga kwanza za mdanganya wa pili atakudanganya kwa watatu. Au saa ingine kama unavyoona kwetu Swahili umeenda kigodoro chako kipya, umekaa ndani siku hiyo haifai pale tunapokunyogea miguu, mipaka minne mitano imekaa. Paka hawajaona nyumba zote ndio kama mlangoni kwako. Kwa hiyo sisi lazima tunafikiria vibaya, huyu paka huyu kaja na neno lake pale. Kwa hiyo sisi pale hatuingii mle ndani mpaka mganga aje afanye dawa zake pale mlangoni, ndio sisi tuzame ndani na familia yangu. Bila hivyo inaweza katokea chomi ndani hapa kaliki homa za mara mpaka vivi akiba vote viishi.
Wewe kwako ishawahi kukutokea hiyo nyumbani kwako umenunua vitu afu ikawa hivyo?
Hey, mimi kwangu unavyoniona, sisi kwanza tunaponunua kitu lazima kila binadamu ajue kutokana na usalama wetu wa maisha. Na siwezi kununua kitu nikakificha kama roho. Nachukua pikapu yangu, nachukua mashoga zangu, kama friji langu, nishacheza mchezo wangu wa kijumbe kanikabidhi pesa yangu, na visimamisha kwenye pickup, na hakikisha napita mitaa yote yenye maasidi yangu aioni. Maasidi watu wajua kama kijiwe kanunua godoro kanunua friji. Hasa lile neno ulali mama. Jua bati kama kuna mtu anakanyaga nyayo, nitizamie huko nyuma kama miguu tunadondoka, lakini wewe unapambana nao, unasema jamani nyie mtapambana leo usiku, lakini mimi vitu nishanunua vitu, roho inawauma, unachambana kama unachambana na mtu. Yaani kama mtu akasema mama chizi, kumbe una akili yako. Na ukichamba vile unapaka kabisa kasimama mpaka ule kama anakusikiza maneno yamemuingia. Mazingira ambayo paka wewe na kama umetumwa hapa ndo break, nishanunua friji na nishanunua godoro ndugu yangu. Wewe kama unaona wivu na kacheze mchezo. Na kama yule paka moyo maneno anasikia anaondoka. Umuone tena kulia nyau au kulia nini. Na nyau huko ali kama viumbe nyau kabisa walifugwa nyumbani kwake, akalia mlio mzuri. Wanalia kama vile anashindikizwa na mtu. Yaani nyau akivuta sasa jitu zima lilokula tonge.
Hebu nipe mfano huyo nyau kwanza na ufanye.
Analia tu minyimilio sioeleweka. Nyau analia mlio mnyau nyau, nyau huyo analia wow kama mtu mzee. Unajua kwa sababu huyu mama jirani ndio msauti ule. Kwa hiyo huko vitu vya kawaida. Unaweza kumuona mtu sengine umekaa ndani kwako. Wewe kama hapa jirani sio kukuta nyoka kwenye friji. Nyoka mweusi ulifika kafuata nini? Kafuata kula. Huyu mama mwenyewe mume wake kidogo mambo yake mashallah. Ana viziwa, ana viepo kwenye friji. Sasa mtu leo imemuuma kifriji kimenona. Mauza kwa na friji wangu unaweka maji tu. Friji hewa unamaliza umeme tu. Friji huna nyama, nyama unaona kwa majirani, una friji una nani we? Kwa hiyo mtu kuona vile vitu vimewatoka roho, mwenyewe mume wake anatoka visoda anaweka mama kijoka cheusi kwenye friji ngwi. Kwa hiyo sisi tukaamba usifungue mpaka aje mganga.
Ndio.
Hey, mganga sasa huyu binadamu kamtuma unyoka kwa husda. Kuja kufanya kama husda, wewe mama anakwambia ili vitu vya humu ndani sasa sijui mganga kwa vitaka vile vitu. Kasa vitu vitolewe vyote, aenda kaifanye dawa, vinunuliwe vipi? Mganga kaiba mijuisi kaondoka nayo.
We.
Hatuikaenda kumwaga au vipi? Akisema ndio tumeshukuru. Kwa hiyo ndio hivyo ushirikina mwingi.
Sasa inasemekana Swahilini kwamba mtu inasemekana akiongea umbea mnamfuata, mnamchamba, mnampa makabati, mnampa keki, mnamtunza, yani in short. Hii ni kweli?
Sio kwetu kumpa kabati kwa ajili ya umbea hatunaga. Sisi huko mtu anapoongea umbea, sisi tunamfuata kwa sababu unategemea umbea gani? Kuna umbea ambao tumeongea wote, wewe umeenda kuufikisha kwa mwenzi kwa bila sababu. Kwa sababu hapa unapokaa unapomsikia jamani tunamteta leo fulani. Sisi tuna majina kabisa ya kutetana. Kwamba leo Alhamisi kikaoni fulani kazi anayo. Anatetwa mpaka anajing'ata huko kwake, yani halali anaweseka Mpaka anatoka nje, sometimes akuja kwenye kikao sinema za kimya. Kwa sababu kuna midomo inahusuda, unaweza kutetwa wewe mpaka kwa leo kazi. Makalio tena kusisimka sasa kuna neno gani mimi unajingata ovyo ovyo, macho anacheza. Unajua sio utetai mtu, sio furaha. Yaani huku unatetwa mpaka yaani mtu anakuingia mpaka ndani ya roho yako. Sasa unavyoteta hapa tunamalizana, imani yaishia hapa hapa. Sasa wewe unapochukua neno kwenda kumfikishia mtu mwingine, huo umetoka kwenye chama, wewe ni mbea. Sasa huku kwetu mbea halaliwi. Yaani hatupunziki, tunamfuata kweli. Shoga yangu, wale ambao wanafuata na matarumbeta, wao ni wezi wa fadhila. Yaani namaanisha kama mimi na shughuli, nimekuletea laki, wewe hujaniletea. Hapo shoga yangu ndio kutandaliwa tarumbeta, au labda umefanya tukio lolote, aidha umemchukua mwanamume wa mtu, aidha labda ule uongo ulioongea una uzito gani, labda wa kugombanisha mpaka watu kutaka kuuana. Hapo ndio tunakodi Kigoma. Lakini umekaa kabisa miguu nyagu, nikuletee kabati kwa sababu ya umbea ndugu yangu. Hiyo kwetu si hatuna. Na huku unapofuata kusutwa kama vile ndio umekuwa Kigoma pale, unaitwa shoga yangu, unampaka kwenye kiti. Unakaa kwenye kiti, unauliza maswali yako, shoga yangu tulikutuma. Sio kwetu kuna mtu anakono kama mwanamke kama mwanaume. Huyo special kwa makofi. Yaani kofi lake moja lazima utaongea utaropoka yote. Kwa hiyo tunapomuita bwana, naona bibi naona atuchelewesha. Pamoja jambo hilo kwa kwetu limekuwa kidogo, ukifanya lile tukio mtu anakimbilia polisi, nyie tena mbio. Majumbani amrudi, kutwa mnatafutwa, nyumba yako mwenyewe unaona uchungu. Kwa hiyo tukishafanya tukio sie timu. Yule atajua mimi atakwenda kukamatia wapi. Mwisho wa siku kinyamsi tusameheane, shoga yangu, yamekwisha.
Zai, nikisikiliza mastori yako naona unaongelea sana watoto, mtoto akikuudhi unampiga, unamfanyaje? Inaonekana yani ni mama ambaye una msimamo na ni mkali pia kwa watoto wako. Ukoje?
Mtoto lazima umfundishe heshima. Watoto Uswahilini hawana adabu. Kama hapa wako shule, hapa angejazana hapa tusingefanya kazi. Wewe unaujiwa mzee anang'onga kule, anatoa uso wake anakung'onga wewe mzazi. Sasa wewe mtoto haifai. Kwa hiyo huku watoto lazima wadhibiti. Sasa ingawa unaongea na mgeni unampa story wewe, mtoto anakuja sasa muongo huyo mama. Shoga yangu pale unatetemeka miguu kumwambia yule mgeni aondoke umpige unashindwa. Sasa kama mimi mzee kuficha hisia zangu siwezi. Mimi ndo napoangalia silaha yangu hata kama ndala, hata kama sufuria. Yaani wewe mgeni lazima ukimbie, useme mama kapagawana. Tandika hapo hapo. Yaani pale alipofanya tukio anakuwa mtu apigwe. Kwa hiyo huko watoto Uswahilini mara nyingi sasa wazazi wengine tunawalea vibaya. Mtoto katoka shule akuta mkubwa mwamkie. Huku hakuna kuamkia. Chakula iko wapi? Unaweza chakula mimi mkeo. Sasa kabla hajajibu pae kofi. Yeye mwenyewe anajua nimekosea. Kwa hiyo tunafundishana kwa vitendo. Ya hata mimi mwanangu mimi nikimpiga jicho yani kama sitaki kitu. Yaani nikifanya hivi najua hii hapa nitaumia mbio. Yaani utashangaa mgeni mbona mtoto akakimbia. Kwa hiyo tuna ishara zetu. Bila hivyo huwezi kukaa na wageni wako sababu yametukuta. Sio unavyotegemea watoto wanaishi hapa na watoto hawa baba zao hapo. Mwingine baba ishakimbia siku nyingi. Wanalewa na baba kambo. Asipomheshimu yule mleta ugali atamheshimu nani? Kwa hiyo unapomwona yule mzee amekuja, heshima. Bila hivyo wakiona watu wamekuja hapa, mtu kaja mzee wako atoka kazini, kakaa ndani amepiga stori naye yumo. Baba anaongea kapokea yeye kama vile anafanya naye kazi. Mzee amwambia mwanako akasema mimi labda akijua Nongwa kazini kumetokea hivi, umepigwa? Ambaye mzee umepigwa, ambaye babake amepigwa. Hasa papa kofi moja kali, yani mpaka yule baba yule kamba ajua yeye kweli mama ana msimamo na watoto wake. Ndio maana tunaishi hivyo. So eti mtoto akafanya kosa, we mtoto kama wenzetu eti mimi nda nyumba moja. Yaani mgeni anakula, mtoto aje kunyang'anya nyama ya mgeni, yule mama anacheka. Yaani mimi tu mgeni nimesimka mwili kama nikamtie kibao cha shavu, nikaona mso mwanangu. Lakini sikupenda ile tabia. Maana nimeshiba, naona kabisa mzee hajashiba yule baba wa watu. Sasa mimi ile tabia sipendi. Yaani papa angekula adhabu mbele ya yule mgeni na singerudia tena. Kwa hiyo malezi ya kina mama mengine mabaya. Kumpenda mtoto kama vile unapenda roho ndio kudhalilishana. Umetoa vijiji, umetoa ndugu zako Mbwinde huko mwaleta, unajua watu wa vijijini. Shazoea sumba la dona kubwa. Watoto wa mjini hawajazoea mambo yale. Umempakulia mgeni na msema unakula sana hujapata aibu. Kwa hiyo unapotandika adhabu za hapa na pale wanaogopa.
Ulishawahi kumpiga mtoto wa mtu ukiachana na mtoto wako, mtoto wa jirani yako labda alikukosea alafu mama yake akaja akakufuata, kwa nini umemwadhibu mwanangu?
Wengi sana kanguta makofi mashavu. Mimi unafanya uswahili sana unakuwa na vingamuzi vyako. Kwa huwezi kumfukuza mtu wa jirani. Wa mtoto paka kaja kuangalia TV ina maana atakuwa akoge, hali ya shibe ndio aje kuangalia TV. Lakini TV kwa upande huu Wewe umekaa na mgeni, mzee wako umempa chakula, wanaacha kuangalia TV, wanamwangalia mgeni anavyokula. Sasa unauliza mmekuja kuangalia watu wanavyokula, mmekuja kuangalia TV. Saa nyingine kwa huruma wanasema nipakue kipute wapi? Mitoto karibu 10 utapakuliwa ngapi? Basi kilichopatikana ndugu zangu kuleni. Huo umefanya kama mchezo. Wewe hapa vingamuzi wa kibao, lakini utajaza kama vile chuo. Wanajaa. Wakijaa mgeni kaja, mgeni wako basi awaruke. Sogeni basi watu wazuri mle. Sasa kuna mtoto huyo kwa kweli alinikera. Nimpakula mgeni wangu chakula. Mgeni anapokuja nyumbani kwako atakuwa umheshimu. Na mtu ndo kashakuta mikundi yako ya TV, watu wanaangalia, si ndo tabia yao, shazoea watoto kuangalia. Sasa hivi watoto tamthilia nyingi za watoto wanapenda. Mgeni kakaa anakula, mtoto baada ya kuangalia TV kwa upande wa pili kwa kiwewe, sio kwa anatafuta nini, kakurupuka kurupuka mwaga ile sahani. Kurupu baba kule, baba yule mchuzi wote mwagikia. Nilimtandika kofi kwa kiwewe, yeye na ule mgeni wote amekimbia nje. Maana mgeni kashangaa ile kofi kilia taa waliokaa chini na ule mgeni wote nduki. Mgeni kabaki nje anashangaa mimi. Mama vipi? Mama alipokuja ngambia chika kufanya nini? Na huku kwetu kama unavyojua wapendi kukubalia mtoto akifanya kosa, mtu akamwambia nitakulipa, na kama nipikie zile langu la nyama na mgeni wangu mfulie nguo zake na mimi urudishe kibao kama unaweza. Kwa hiyo watoto wanakuwa na tabia mbaya.
Yeah.
Mtu mgeni kaja umeja kuangalia TV, angalia TV. Ndio tunakamata zile shingo unanyosha kwenye TV. Au utafuta mkeka unafunga kaa pazia upande huu wageni. Sasa kwa nini tupate adhabu? Na wakati mama zao anacheza ngoma watunza watu vingamuzi bei rahisi, ndio kuna vingamuzi wangoja watoto kuja kuona kwa nini. Watoto wengine wanalala mpaka saa 4, wazazi wanashukuru. Wazazi wanazula huko. Sisi tunachukua watoto tunawalaza kwenye mikeka chini. Mtu aje kumfuata mwanae saa 4, wewe unaweza kweli chumba chako mwenyewe? Vitoto karibu 6 vimelala fua hawajakoga. Sasa utoe msaada wewe mzazi uchukue vimaji wakogeshe. Bado mtoto tamaa, mgeni anakuwa anataka kuomba hapo hapo, naomba nyama. Sasa akisema naomba nyama, unachukua rula yako, wa! Mgeni mama mwache, ambia hii taratibu haikuhusu kula. Wenyewe tunajuana hivyo. Anajua kabisa pale nikienda heshima na adabu. Nikoge na nifuate TV. Kama namwangalia mzungu huyu mguu wa nyuma ni usu.
Mtazamaji, huyu ni ZAI KIJIWE NONGWA, umepata kusikia maneno yake mbalimbali. Ametufunza kwamba watoto walelewe vizuri, watoto wanapaswa kuadabishwa. Bado naendelea na Zai, lakini nikukumbushe tu pia subscribe YouTube channel ili uwe wa kwanza kupata notification na kuona interview hii ya KETI na DEBY pamoja na Zai. Also nenda kwenye Instagram, follow account ya dsj_media uone matukio kadha wa kadha. Pia ni follow mimi hapa I am Debbie 31.
KETI na DEBY.
Zai, Uswahilini kumekuwa na tabia ya watu sana kupenda shughuli. Yaani mtu yuko radhi akakope ili afanye shughuli. Huku kwenu nyinyi imekaje?
Huku kwetu sisi kawaida mtu anakopa mkopo, unamfuata mwenye mkopo, alafu zingine kutoa mtaji mkopo na jeshi. Kwa kwamba langu naichukua mama. Unafikiri unaijua kazi, nitakitaka nitakachofanya. Naenda kufanya mimi, naenda kufungua biashara, baba yako anakupa 500,000. Ukishapewa 500,000, hamna cha shughuli, hamna cha biashara, mandazi wala bagia. Wewe unaandaa shoga zako siku hiyo, kama ile 400,000 unakununua kama mitenge, mikabati, si nini mwenyewe unavyojua mwenyewe. Kama tanda lako mwenyewe Mungu alivyokujalia utakavyoamua. Mambo uwanjani, siku tunapenda kuweka heshima kwenye mashughuli. Yaani uonekane leo Kijiwe Nongwa katunza kitu vya tumesha kutunza magari. Lakini mitanda na migodoro kwetu kawaida. Wanatujua wenyewe keko. Wakituona wenyewe ndala imejaa vumbi, ajua watu kuja kuchukua vitanda makabati. Si ndio pigo zetu huko. Yaani ukishapata kikiba chako mbio keko. Tena nataka dressing table yangu kama nyeupe, tanda langu jeupe. Yaani pale unaviandaa vitu vyako kwa ajili ya uwanjani. Sasa koma koma ile tarehe mloandikiana, bwana wewe unapigwa simu naomba rejesho huna. Mwisho wa siku mwali umemfaidisha, mwali uko Tandale, analia mitanda ile, wewe uko kwako pagumu, nyumba uchungu, mume hujamshirikisha au bwana hujamshirikisha. Yaani uko tunapenda kuita mume hata kama hujaolewa unaita mume. Mwingine atasema mume kauli wazae. Sisi huku kwetu mtu anayekupa ugali ni mume. Tunamheshimu sababu mwanaume kukutafutia ugali, kukuletea mzee mzima na miguu yako na mikono yako, nashukuru Mungu. Kwa hiyo sasa yule mwanaume anakuja kugongoa mlango kwamba mke wako akakopa na visibitisho, ndio unabeba vilago vyako unakimbia kijijini. Shoga yangu ndio amekushinda, umempa mwenzio mwali kaenda kuishi kwa mumewe, wewe tena maisha yamekushinda. Bila hivyo kipigo utakachokipata Ule baba utajuta. Watu wanapigwa viboko kama vile wanafunzi. Na inapelekwa kwa polisi na yeye utailipa.
Sasa unadhani kwamba ni sahihi mtu kutunza alafu kwake ndani hajapatengeneza vizuri, unakuta godoro baya?
Yaani sio sahihi, mwenyewe kwanza anachekaga kwa sababu leo unajua kunitia mimi tanda lako la sabufa, maana kutumia tanda yetu hapa sabufa. Tanda kama gorofa hili. Na mgodoro huu, yani sisi kwetu hata mtoto akilala kidondoka chini za kumkuta kafa kwa sababu tanda refu ndio mitanda yetu tunapenda sisi. Tanda ambayo kadisha unaona nje utakavyo kwenye TV. Sasa ukienda kwake yeye utakuta tanda chini na jiwe. Sofa utasema kuna vishimo, mauke kama makalio yanazama ndani. Utasema kuna mtu anakuvuta makalio kwa chini. Lakini ndio mwenye anapenda vitambaa vya kizamani vya kufuma, mtu ndo chumba kipambe hicho. Misabufa hii ya kizamani ile ya kutengeneza kama miboksi, mtu ndo redio yake. Lakini pale uwanjani vitendo wanavyotuonesha. Sasa mimi najiuliza kama na wazimu au hawapendi vitu au labda ule ukabila umeendea sana au imekuwa. Sasa mimi binafsi mimi bwana napenda hali sehemu nzuri. Napenda wanangu waangalie TV nzuri. Mimi hata nikimtunza mtu na kabisa shoga yangu na kutunza. Hela yangu na mimi naitaka ningepata shughuli. Sikikaa nao mimi nitakufanya kitu kibaya, sitakubali yangu hali ngumu. Lakini siwezi kumpa yule kijana, mimi sina kabadani, sitaki. Na ndio maana mimi urafiki wangu ukinikuta paka nimemtunza mtu uniulize. Tutatunza na vikanga vya Buguruni Sheli. Lakini sio nitoe mikabati yangu kumkuku nikupe, hiyo sio kweli. Labda at least dressing table yangu nimeichoka. Nimwite fundi aipige nani polish, nikutunze ninunue nyingine mpya niweke ndani. Yaani mimi cha kwangu akichukua mwenye keko nikikie ndani, wewe nikupe la zamani wewe ulijua na kuwekea uwanjani. Kwa hiyo ndio hicho. Lakini mimi kwa ushauri wangu kina mama tupende kwanza vitu vya ndani. Lakini ukwetu watu hawapendi. Mtu feni kipepea nje unasema kuna mashine usiku. Hakika tunza bonge la feni kama hata feni la chuma 150,000 ile. Usiku mvizie kwenye dirisha lako. Utasema kuna mashine kiki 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 mtu yukalala.
Zai, umeolewa?
Mimi sijaolewa.
Okay, lakini unaishi na mume, si ndivyo?
Naishi na bwana maana mume kakoa.
Okay, unaishi na bwana, unakaa naye. Alishawahi kukunyoshea mkono kwamba leo nakupiga leo?
Tunapiganaga sana, sio kunyoosha mikono, kuna pigana sana. Na mimi kwanza hakuna kitu ninachokipenda kama yani mimi mwanamume akinitia kibao kimoja maneno ndo katamka hapo. Hadi wale waamuzi wanakaa chini nasema acha apigwe. Kwa sababu sikubaliki kushindwa. Maana ninabwata mpaka ikoe na kauka. Na hata akija mjumbe akiniambia nyamaza, namsikiza pale nakaa nyuma ya mjumbe, kama mjumbe ndo mic mitusi inatokana hapo. Ile mwanamume hata nawe na logani lazima akutafute akupige.
Unakuwa umemfanyia kosa gani mpaka mnagombana hivi?
Mimi sipendi dharau. Sasa mwanamume kama nataka nikutoe out twende bar, tunaenda bar. Sasa mwanaume wetu tumetoka tupo out tupo bar. Anahangaika kwenye meza mara huku mara huku, yaani hatulii. Na unamuuliza mnitoa out kuja kuneka kinyago au kuzula ovyo? Na unaomba bia ninywe? Unamuuliza mwanaume hivyo kosa. Kwa unaanzisha pesa tu. Umeniita njoo tunywe masanga. Tukae basi mimi na tuangaliane. Kutwa mara nasalimia watu mara hivi nauliza swali. Ndipo najuza labda mtu huyu kaja kuomba bia. Sasa ukisema hivyo kosa wanaume huku. Na wanaume huku wenzako kupigana usoni. Anataka kutosho. Kwa hiyo sisi tushajipanga. Shona kakunja ngumu unacheza na uso wako. Anataka kumwe jicho hivyo.
Okay. Kwa hiyo sasa akiwa anakupiga unatumia silaha gani?
Sio kujiwe chupa kama ndio kuba miviti unarusha juu, hata unajua mwenyewe. Sababu wanaume zetu kwa wembamba wanaga lishe zao kidogo ngumu kwa sababu wanashinda kale yako huko wanabeba mizigo. Kwa hiyo mtu akija jioni apate ugali. Kwa hiyo kupigana kuna unajua baa, uzuri wa baa chochote unachokiona mbele yako ipiga. Kwa hiyo mimi nitavimba na atavimba ndomo. Yaani mpaka tunamka asubuhi watoto watukimbia, baba na mama wote wamevimba uso. Bila hivyo utaonewa.
Vijumbe huku wana tabia gani hasa? Maana kuna vijumbe ukicheza mchezo hawakupatii pesa yako, ndio hivyo amekimbia.
Wezi, yani vijumbe huku wezi. Kashade wa kodi anasema jamani majirani njoeni. Tuanzisheni mchezo si na nini? Unatoa hela yako ya mchezo unasema wewe nipate jina langu sababu sisi kodi zetu tunaenda na mchezo. Mwenye nyumba ile akupe umlipe, cheza mchezo wako hata bukubuku hata 2000 unalipa kwa sababu mijumba huko ya 25,000 mpaka 30. Sasa leo mimi napigika na jua kali yako na uzamantili na kupa hela yangu afu mwisho siku nakwambia naomba yangu mchezo sasa fulani hajalipa kivipi? Kwa hiyo kuna tabia zao ndio maana nafilisika. Kijumba atola uwanjani ananyanyu vitu vyote vinauzwa. Na bwana mimi hapa nataka hela yangu. Sasa ingie majina matatu mani huku watu wanafilisika kwa sababu utapeli.
Vijumbe wanahamia na hela zao wazuri, wanajipaka mkorogo wanang'aa, lakini mchezo ukiishia kijumbe mweusi, kijumbe ana madeni, kijumbe analia ovyo, nyumba ili kaliki, kukimbia kukimbia. Sasa sio vizuri ukishajua unadaiwa kodi, masuala lazima uanzishe michezo. Na hata kama ukimkuta kijumbe yule maarufu kabisa mwenye mchezo kazoea, lazima ataharibishwa. Mtu anacheza mchezo anampa mume wake hela ya biashara. Wewe hujui, akamwambia ni mume akamwambia nipe hela, niingize kwenye msingi nitalipa. Akifika kwa Kariakoo msingi unakata. Kwa hiyo wewe ndo utapata eka eka.
Msanii gani ambaye unamkubali sana?
Mimi bwana wasanii wengi nawakubali kwa kweli.
Kwa upande wa kiume?
Kwa upande wa kiume mimi bwana msanii ninayemkubali kwa nyimbo zipi, maana nyimbo najua nyingi.
Bongo Flava.
Kwa sasa hivi, maana kila kadri ninavyozidi na msanii unazidi kumpenda. Kwa siku mbili hizi au kwa miezi, kwa sababu si watu wasio kusikiliza muziki inakuwa wagumu sana. Si muziki umeusikiza hapo umeenda klabuni ndio unaposhika shavu. Sasa kumbe wewe unaye msanii. Lakini mara nyingi sio ukae kabisa shahidi wako msikize msanii, hapana. Mimi kwa sasa hivi nampenda sana kumsikiliza, ambaye nikikaa nikisikiza nyimbo zake zinanikosha, nazipenda. Nampenda nani? Nani huyu bwana anaimbaga na Konde Boy?
Ibra.
Nyimbo za Ibra kidogo zinanikosha kwa sababu anaimba nyimbo za hisia, za mahusiano. Kwa hiyo kwa kweli kwa wiki mbili hizi nimemkubali.
Ibra inasemekana anatoka na Miriam Odemba. Wewe unaona kwa upande wako ni sahihi?
Miriam naye kitambo. Na mpaka na mtu karudi kwaenda kwa yule naye anaangalia maisha yake. Unajua bwana, mapenzi yetu ya wasanii mimi yananichoshaga kwa kweli. Kwa sababu unaweza kashangaa leo. Yani, sasa niseme kwa sababu kwa yule Miriam na huyo nani ni vitu viwili ambavyo haviendani. Lakini naye kama mtu na mahusiano yake. Labda mwenye katembea kamwona dogo kamuelewa. Kwa hiyo nao waache mna mapenzi yao. Lakini mimi bwana, kwa mimi nafsi yangu yani naona kama haikuendana.
Kuna ndoa pale?
Ama la ndoa. Mapenzi kuna ndoa ndugu yangu, tunarefusha tu mahusiano. Kwa kusema ndoa pale hakuna. Kwa sababu hata huyo mtu mwenyewe yule bwana kijana mdogo unajua. Miriam kavuka maji mengi mpaka kafikia hatua ile mpaka amekutana na yule. Kwa hiyo naye labda anataka faraja. Vijana wana faraja. Janjalo wana faraja wale. Kwa hiyo anataka faraja naye akichoka ataondoka. Sio kama kina Harmonize, wote si janjao wadogo wadogo. Kwa wadogo wadogo wana mapenzi. Sasa hivi na hapa potu watu wazima sababu wanaachwa wapweke. Jua watu wazima hawana watu. Watu wazima hawana watu. Sababu siku hivi mtu anataka kidogo mdogo mdogo kidogo ampe faraja. Hasa wazee si watabaki na nani? Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nachoona kwamba kwa Miriam maana mapenzi wenyewe wamependana, tuangalie nao. Sababu hawakawii. Kusikia tena wameachana na wao.
Huyo ni Zai Kijiwe Nongwa, nimeketi naye leo kwenye Keti na Debby.
Keti na Debby.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.